Yeah.
Yeah.
Whoa, yeah.
Yeah, me I got a password and key for them. I got street love 'cause I'm real, goddamn. I hold no grudges, I cheer for them, but I don't.
Diamond Platnumz amerejea nchini Tanzania pale jana ambako walionekana wakiwa katika private jet kuweza kushuka Bongo Tanzania baada tu ya kuweza kumaliza shughuli ambazo zimewapeleka huko ambako wamekwenda. Na baada tu ya kuweza kushuka Tanzania alionekana akiweza kuwasiliana na S2Kizzy, lakini pia akiwa na Rayvanny. Mwisho wakakutana pale nyumbani kwa Diamond Platnumz nje na kuweza kuandaa kigongo ambacho ukikifuatilia na ukiangalia kionjo chake ni ngoma ya Kiingereza fulani hivi. Wanyama wameamua kufanya mabadiliko katika tasnia hii ya Bongo Flava. Bwana, nikukumbushe tu kama bado hujabonyeza neno subscribe, endelea kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata notification zetu na habari zetu mbalimbali. Lakini pia usisahau kutufuatilia ama kutufollow katika mitandao ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram, tunatumia kama Msafi Media. Yeah, HotChamber ya Msafi Media ndo chemba ambalo nakukusanyia habari zote zinazojiri kwa wiki, alafu jukumu langu mimi ni kukudropishia moja baada ya nyingine. Leo nimeamua kukudropishia habari hii kubwa ambayo imetrending sana katika mitandao ya kijamii. Bwana msanii Diamond Platnumz ambako kwa sasa amesharejea Bongo Tanzania akitokea nje kwa ajili ya kuweza kuweka shughuli zake mbalimbali za kikazi na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia alionekana akiwa katika private jet ambayo iliweza kutua Bongo Tanzania na kisha kuendelea na mikasi mingine hapa nchini Tanzania. Bwana, baada ya kushuka tu Bongo Tanzania alionekana akiwasiliana na S2Kizzy, lakini pia kuweza kukutana na Rayvanny nyumbani kabisa kwa Diamond Platnumz, kisha kuandaa kigongo ambacho kikiangalia na ukiangalia kionjo chake hapo awali unaona kabisa kwamba ni ngoma fulani hivi ya Kiingereza, ngoma ambayo ina pengine inaweza ikaja kuleta mabadiliko hapo baadaye. Lakini hatujajua kwamba ngoma hii itakuwa miongoni mwa albamu yake ambayo bado anataka kuitambulisha au itatoka kama solo ngoma yenyewe yenyewe inayojitegemea, bado hatujaweza kufahamu. Lakini pembeni ameonekana Rayvanny, Diamond Platnumz, S2Kizzy, lakini pia Hanstone ambaye kwa tetesi za chini chini ama rumors zinasema kwamba Hanstone ni msanii ambaye mpaka sasa hivi yuko katika under WCB. Muda sipunde anaweza akatambulishwa pale WCB akawa rasmi mfanyakazi wa WCB chini ya kiongozi wao Diamond Platnumz. Nafikiri wengi hatuna wasiwasi na uwezo wa Hanstone na kile ambacho ameweza kukifanya, na tumeona makubwa ambayo ameweza kuyafanya Hanstone. Moja ya makubwa hayo ndio msanii artisti ambaye ameweza kuandika ngoma nyingi zaidi, na moja ya ngoma ambazo alifanikiwa kuweza kuandika ni ngoma ya kwake Mawasama Iyokote. Aliweza kushiriki kuandika ngoma ile na yeye mwenyewe pia kuweza kuchangia kuwemo katika ngoma hii. Lakini pia ngoma kubwa ambayo iliweza kuitikisa dunia ya Chibonge, ambayo nayo pia ni miongoni mwa msanii ambaye ameshiriki kuandika baadhi ya maudhui ama mistari katika ngoma ile, lakini baadaye kukaja kutokea sintofahamu kuja kutolewa. Lakini kuna ngoma moja ambayo ilitoka, Hanstone pia alishiriki. Right now inavyosemekana yuko under ya WCB, chini ya WCB ya kiongozi wao Diamond Platnumz. Muda si mrefu anaweza akashirikishwa alafu kisha kuja kufanya unyama hapo baadaye zaidi. Lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na ngoma ambayo yuko Diamond Platnumz Rayvanny, ambayo ngoma hiyo ameonekana naye Hanstone kuwepo. Sasa hatujafahamu kwamba huenda pia naye ameshiriki katika ngoma hiyo ama naye pia amekuwa pale kama msanii fulani hivi naye kuweza kushiriki kusaidia mawazo kuweza kuandaa ngoma ile, lakini naye pia ameonekana akiwa moja ya wasanii walioko karibu na Diamond Platnumz na Rayvanny wakiwa wanaandaa ngoma hiyo. Of course tunafahamu kwamba Diamond Platnumz ni msanii ambaye huwa apendagi kuwa vipaji vya wasanii, hivyo anapofahamu kwamba kijana na uwezo, basi pengine anaweza kumpa nafasi naye aweze kufanya ya kwake na aweze kufanya unyama. Tunakumbuka kwamba Diamond Platnumz aliweza kumpa nafasi Lavalava akaendelea kufanya vizuri. Right now ameweza kupewa nafasi.
Mtu mzima Hanstone, na pengine akaja kufanya makubwa zaidi kwa sababu ana uwezo mkubwa wa kuweza kufanya ngoma kubwa zaidi. Bwana, ukifuatilia ngoma hii ambayo Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny wako katika maandalizi ya kuiandaa, ni ngoma ambayo pengine ikaja ikawa ngoma kubwa ya dunia kwa sababu ina maudhui mengi sana mazuri na ngoma ambayo imeweza kupangiliwa mistari, na of course ukiangasikiliza kionjo unaweza ukaona kile ambacho nakizungumza ni kitu gani na ni kitu kikubwa zaidi ambacho kimeweza kuja kufanyika hapo baadaye na kitakuja kufanyika hapo baadaye. Ngoma hii mashabiki wengi wameweza kudisi baada tu ya kionjo kuweza kuachiwa katika mitandao mbalimbali. Baadhi ya mashabiki wengi wamependekeza kwamba ngoma hii ingetoka kama ngoma yenyewe yenyewe, isiwe katika miongoni mwa albamu, kwa sababu wengi wamependezwa na kionjo hicho na wengi wamefurahia kwamba pengine inaweza ikaja ikawa ngoma kali zaidi na ikavuka mipaka ya nje ya Tanzania na mipaka mingine mikubwa. Sina wasiwasi na uwezo wa kwake Rayvanny, lakini pia mtu mzima Diamond Platnumz pia sina wasiwasi na uwezo wake. Ni watu ambao wakiamua kufanya unyama wanafanya unyama kweli kweli. Bwana, nikukumbushe tu kwamba kama bado hujabonyeza neno subscribe, usisahau kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hii ni maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata notification zetu na habari zetu mbalimbali.
Yeah. Yeah, me I got a password and key for them. I got street love 'cause I'm real, goddamn. I hold no grudges, I cheer for them. But I don't give a fuck, I no fear, no them. Me I got a password and key for them. I got street love 'cause I'm real, goddamn. I hold no grudges, I cheer for them. But
I don't give a fuck, I no fear, no them. Yeah.
No grudges, I cheer for them. But I don't give a fuck, I no fear, no them.
Yeah.
Oh, I'm living my life.
And that's Lions Bay.
Password and key for them.
I got street love 'cause I'm real, goddamn. I hold no grudges, But I don't give a fuck, I no fear, no them.
I cheer for them.
Me, I got a password and keys for them. I got street love 'cause I'm real, goddamn.
I hold no password and key for them.
I got street love 'cause I'm real, goddamn. I hold no grudges, But I don't give a fuck, I no fear, no them.
I cheer for them.
Me, I got a password and keys for them. I got street love 'cause I'm real, goddamn.
I hold no password and key for them.
I got street love 'cause I'm real, goddamn. I hold no grudges, But I don't give a fuck, I no fear, no them.
I cheer for them.
Me, I got a password and keys for them. I got street love 'cause I'm real, goddamn.
I hold no password and key for them.
I got street love 'cause I'm real, goddamn. I hold no grudges, But I don't give a fuck, I no fear, no them.
I cheer for them.
Me, I got a password and keys for them. I got street love 'cause I'm real, goddamn.
I hold no password and key for them.
I got street love 'cause I'm real, goddamn. I hold no grudges, But I don't give a fuck, I no fear, no them.
I cheer for them.
Me, I got a password and keys for them. I got street love 'cause I'm real, goddamn.
I hold no